Mbali na vitendea kazi ambavyo ni vya kila siku, nimekabidhi pia na hotuba ya bajeti ya mwaka huu ili aunganishe na vitendea kazi vingine ambavyo ni vya kila siku, kwa sababu kwenye hotuba pia ndo kuna majukumu ambayo tulikuwa tumeyapangilia kama wizara na kama serikali katika mwaka wa fedha huu unaokuja. Ni vile ambavyo vilikuwemo kwenye mwelekeo tu, ikiwemo moja ya kuandaa kanuni mpya zitakazotofautisha bei ama faini za bodaboda, bajaji pamoja na zile za magari makubwa. Hii ilikuwa moja ya ahadi ambayo tulisemea kwa maana ya tuliona hawa vijana wa bodaboda wanapata tabu kwa kanuni pamoja na baadhi ya bylaws kwenye upande wa jeshi la polisi, mojawapo ikiwa ni ya kuondoa utaratibu wa askari polisi kufanya kazi kwa mkataba kwa miaka 12. Jambo ambalo kwa upande mmoja lilikuwa linalalamikiwa kwamba linaathiri mafao yao, kwamba askari anapostaafu anahesabika amefanya kazi ya permanent and pensionable baada ya kuwa amemaliza miaka 12, tofauti na mwalimu. Kwa hili na lenyewe moja tulikuwa tunalenga kurekebisha angalau aingie mkataba mara moja, kwa maana baada ya miaka 3, baada ya miaka 6 awe ameshaendelea kwenye mkataba wa kudumu. Lakini la tatu kwenye upande wa askari lilikuwa ni lakini la tatu kwenye upande wa askari lilikuwa ni kwa kuwa askari wengi wamekuwa wakikosa fursa ya kwenda masomoni, kwa sababu vigezo vya kwenda masomoni ni kuhitajika, kwamba kama anahitajika kwenda, lakini la pili ni bajeti. Kwa anaweza akawa hana makosa, lakini kwa sababu ya bajeti ama kutokuhitajika akakaa na cheo kile kile muda mrefu. Kwa hilo na lenyewe tulilenga kurekebisha angalau kama wanavyofanya kwa upande wa magereza, tuziunganishe kozi mojawapo, akienda kozi ya koplo awe amesomea na inayofuata, kwa sababu ni kuunganisha tu syllabus zile masomo yale, ili akishamaliza zile asihitajike kwenda kusoma tena kupanda cheo, kwa sababu cheo kina uhusiano wa moja kwa moja na mafao yake mwishoni atakapokuwa amestaafu, kwa sababu kuna wengine anakaa miaka mingi bila kukosa na baadaye anapata mafao kidogo. Kwemo kwenye mwelekeo tu, ikiwemo moja ya kuandaa kanuni mpya zitakazotofautisha bei ama faini za bodaboda, bajaji pamoja na zile za magari makubwa. Hii ilikuwa moja ya ahadi ambayo tulisemea kwa maana ya tuliona hawa vijana wa bodaboda wanapata tabu kwa maana ya wanapokuwa na gharama zile zile za faini, huku wao wakiwa wamebeba abiria moja wakapita kwenye taa sawa sawa na aliyebeba abiria 20, abiria 60. Kwa hii ilikuwa moja ya ahadi ambayo na yenyewe tulitoa kwamba tunahitaji kurekebisha faini ziwe tofauti kati ya bodaboda, bajaji, lakini na yale ya magari makubwa yakiwemo haisi pamoja na mabasi.